Leo hali ilikuwa ya kawaida katika ukumbi wa mkutano ya kimataifa wa KICC hapa jijini Nairobi baada ya kuahirishwa kwa shughuli ya uzinduzi wa ukusanyaji sahihi kwa ajili ya mchakato wa BBI iliyotarajiwa kufanyika hapo. Kwa sasa hatma ya shughuli hiyo ambayo ilikuwa ianzishe safari kuelekea kura maamuzi haijulikani. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Vincent Oduor, huenda mikutano ya dakika za lala salama na simu kati ya Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi ndio iliyosimamisha rege hapo jana.
Hatma ya shughuli ya kutafuta sahihi ya mchakato wa BBI sasa haijulikani baada ya uzinduzi wa shughuli hiyo kuahirishwa jana, hali ambayo iliwakanganya mara kadhaa wajumbe walioalikwa. Mapema asubuhi, hema zilizokuwa zimewekwa kwa ajili ya shughuli hiyo katika uwanja wa ukumbi wa KICC zilibomolewa na vifaa kuondolewa. Hii ni ishara tosha kuwa hatua ya kwanza ya safari kuelekea katika kura ya maamuzi imetibuka kwa sasa. Shughuli hiyo iliahirishwa saa chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mkutano wa faragha na naibu wake William Ruto katika ikulu ya Nairobi jana. Lakini katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amekanusha kuwa Ruto ndiye alisababisha hayo.
That might have not been connected to BBI. That one I can tell you for free. But what I know, President Uhuru Kenyatta a foundation of his schedule of activities that he wants them to be fulfilled before he leaves the office. And those activities and BBI being one of them will never, shall, I can use the word shall, never be swayed by any other person from President Uhuru.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi ameshikilia kuwa wakati Rais Kenyatta alipokutana na vinara watano wa vyama vya siasa wiki chache zilizopita, kulikuweko na makubaliano ya kuwepo na marekebisho.
Perhaps this is some kind of divine intervention, which gives Kenyans room to quickly close ranks on the areas that were extremely contentious. I say so because once the final publication is done, that is the document that signatures must be appended to.
You have got to gazette another steering committee to work on those inclusion and what have you. That time is long gone. Where people are going are going for signatures. I've not seen contentious issues that can prompt consensus. I think those who want to support BBI, let them support BBI. Those who are not willing to support BBI, let them go on the other side and let people meet in the field.
Hata hivyo, kufikia sasa bado mswada wa BBI haujachapishwa. Hatua hii inaonekana kuashiria kuwa Rais Kenyatta huenda amekubaliana na wito wa kutafuta maelewano kabla ya kusonga mbele. Vincent Oduor, NTV.